Kwa hiyo uwepo wangu, kuwepo wanachama wanapopata shida upo, wanapokuwa na furaha upo. Victoria inamtaka mwenyekiti wa kanda atakayekuwepo eneo la mapambano. Hiyo ndio naamini, na mimi nimekuwepo, yaani nimekuwepo eh? Hata nilipokuwa mwenyekiti wa vijana taifa nimekuwepo kila mara. Nimekuwepo Nachingwea, nimekuwepo Lindi, nimekuwepo Mtwara, nimekuwepo kila mahala, nimekuwepo. Sasa nitakapokuwa mwenyekiti wa kanda, wana Victoria lazima waelewe watakuwa na mwenyekiti wao wa kanda akitokea Mwanza kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, Januari to Desemba, miaka yote mitano, PAMBALU atakuwa hapa akifanya shughuli za kisiasa. Lakini uwepo peke yake hautoshi. Kuna yale niliyoyafanya kama mwenyekiti, nimefanya mengi ndani ya chama, lakini kwa sasa watu naomba wanihukumu kwa yale niliyoyafanya nikiwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa. Baraza la Vijana la Chadema Taifa ndio baraza la kwanza kati ya mabaraza ya vijana ya vyama vya upinzani Afrika kuandika sera ya vijana, yani a written document. Tumefanya utafiti, tulianzia Zanzibar, tukajifungia viongozi wakuu, tukaenda Morogoro, tukawa na technical committee, tukaunda team, tukaandika sera ya vijana ya taifa, tukakieleza chama chetu, tukishinda nchi tutataka mtatue matatizo ya ajira, matatizo ya kisiasa, matatizo ya kimazingira, matatizo ya kiutandawazi kwa kutumia sera ambayo sisi BAVICHA chini ya PAMBALU tumeandika. Ni jambo kubwa sana kuandika sera, kuonyesha misimamo yenu na mitazamo yenu waziwazi. Nimeongoza movement ya kuitaka serikali iwaachilie wafungwa wa kisiasa. Mtakumbuka baada ya uchaguzi mkuu wafungwa takribani 417 walifungwa magereza mbalimbali nchini. Nimeenda Songwe, kulikuwa na watu 60 wamefungwa, tukawaondoa wote gerezani. Nimeenda Mbeya, alikuwepo Mdude Nyagali, tukazungumza na wanasheria na chama, Mdude akaweza kutoka gerezani. Nimeenda Musoma, tulikuwa na kesi. Nimeenda magereza mbali, nimeenda Dodoma kule vijana wetu walikamatwa. Nikawepo hapa. Wakati fulani mambo yalikuwa magumu sana ndani ya chama na ndani ya nchi yetu. Mambo yalikuwa magumu sana. Ukafikia wakati nikawa mimi mwenyewe nasema na mimi niokoe roho yangu nikimbie nchi baada ya uchaguzi. Lakini kwa bahati mbaya sana niliyokuwepo nayo, katibu mkuu wangu wa wakati ule Nusrat Hanje alikuwa gerezani na rafiki yangu wa muda wote Toha Mwaipaya alikuwa gerezani. Mimi nikajiuliza, sawa nitakimbia, lakini hawa wenzangu niliochaguliwa nao hawa, nani atakayekuwa anawasemea? Nani atakayekuwa anaenda kwenye familia zao kuwafariji? Nani ambaye atakuwa na donate chochote kwa ajili ya kuwapelekea gerezani? Nafsi yangu ikaniambia nitabaki nyumbani, kama nikufia nitafia nyumbani. Na ndio maana baada ya Toha Mwaipaya kutoka gerezani, rafiki yangu huyu na kaka yangu Yohana Kaunya, dada yangu Moza Ali, Naisi Gisunte, Haji pamoja na Omar, bila kumsahau afisa wetu Mwaipaya nani Apollo, tuliweza kuzunguka nchi nzima kuwaambia watawala wawaachie wafungwa wa kisiasa. Lakini kama hiyo haitoshi, mimi nimeongoza movement ya katiba mpya. Wakati fulani kaka yangu John Mnyika akatwita akasema, tumepigwa kila mahali, watawala wanatumia polisi, wanatumia watu mbalimbali, usalama wa taifa, wanatumia kila kutuhujumu. Nyinyi kama BAVICHA mtafanyaje? Nikamwambia mwenyekiti, nikamwambia katibu mkuu wa chama, mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Mimi tutazunguka na vijana wangu nchi nzima tuweze kueleza habari za katiba mpya. Tulianzia Barakuda kule Mwanza, kule Dar es Salaam Segerea. Tulipokuja Mwanza hapa wakazuia tarehe 17 nakumbuka mwezi Julai wakazuia. Wakati ule mkuu wa mkoa alikuwa kama John Mongella kama sijakosea. Wakazuia hapa. Walipozuia nikawaambia tutafanya. Wakakamata watu 57. Tarehe 17 wakakamata watu 57. Akiwemo Askofu Mwamakula, Profesa Lwaitama, Mwaipaya, kaka yangu Kaunya, Apollo na wengine. Walikamata watu 57. Nikawaambia pelekeni chakula, afu nikaita press conference nikawaambia tunafanya maandamano mengine. Yaani hao wa gerezani hao mlionao Segerea, mlionao lock up, endelee nao, tunafanya maandamano, tunafanya kongamano lingine. Usiku wa tarehe 21 Julai mimi na mwenyekiti tukapewa kesi ya ugaidi.
Mwenyekiti alipata tatizo la kupewa kesi ya ugaidi kwa sababu ya utukutu wa BAVICHA niliyokuwa naiongoza mimi. Kama BAVICHA ingekubaliana na kauli za watawala msikutane na hamkutani, basi mwenyekiti wetu asingepewa kesi ya ugaidi. Mwenyekiti amepewa kesi ya ugaidi alipokuja kuongoza movement ya kudai katiba mpya ambayo imekuwa ikiasisiwa na Baraza la Vijana, na kwa namna pekee sana tumesaidiwa na ndugu zetu wa Sauti ya Watanzania na watu wengine. Mmezoea kuniona nikiwa na sura ya uwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Mwaka huu nitahitimu kuwa mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa, na hiyo nafasi sintoigombea tena kwa sababu ya umri wangu, na badala yake nitagombea uwenyekiti wa kanda yetu ya Victoria yenye mikoa ya Kagera, Mwanza na Geita. Kwa msingi huo basi, nimewaita leo ili kuwaeleza sera na misimamo yangu juu ya nini nitakachokifanya nitakapokuwa mwenyekiti wa kanda hii kubwa ya Victoria. Ndugu waandishi wa habari, ujumbe wangu leo utagusa maeneo matatu. Eneo la kwanza ni historia na kuanzishwa kwa kanda ndani ya Chadema. Eneo la pili nitazungumzia uzoefu wangu wa kisiasa, kwa nini wana Victoria wanapaswa kuniamini. Na eneo la tatu nitaelezea sasa vipaumbele vyangu ambavyo nimevipa jina zuri sana, Munofu. Sio mnofu wala minofu, ni Munofu. Nitaeleza mbele hapo. Chadema ni chama cha siasa kinachoamini kuijenga nchi katika mfumo wa utawala wa kikanda. Tunaita mfumo wa majimbo. Wenzetu wa Marekani wamefanya, imewasaidia. Hapa kwetu Afrika, Kenya wamefanya, imewasaidia. Maeneo mengine imewasaidia. Mfumo wa majimbo wamefanya kule Denmark, wamefanya kule Ujerumani na mataifa mengine. Kwa hiyo Chadema na yenyewe inaamini kuiongoza nchi kwa kutumia mfumo wa majimbo, kuitenga nchi kisiasa, kiuchumi katika mfumo wa kikanda. Kwa mara ya kwanza wazo hili liliingizwa kwenye katiba ya Chadema mwaka 2006 ili tuanze kutekeleza dhana yetu ya uwepo wa kanda, na Chadema ikaanzisha kanda 10, sintozitaja, lakini leo nazungumzia kanda ya Victoria. Kwa hiyo kikatiba kanda zilianzishwa mwaka 2006. Mwaka 2006 ndio tulianzisha mfumo wa kanda, na baadaye wakati wa operation M4C tukawa na viongozi wa muda wa kanda mwaka 2013 katika ile operation M4C, na Chadema kanda ya Victoria ikampata mzee wa heshima sana, baba yangu na rafiki yangu wa muda mrefu Peter Mekele kuiongoza kanda hii. Baadaye uchaguzi wa kwanza ulikuwa mwaka 2016 uliomweka kakaangu Wenje madarakani. 2019 awamu yake ya pili ya kakaangu Wenje na rafiki yangu sana. Sasa hii ni awamu ya tatu ya chaguzi ambayo inaweza ikaleta mwenyekiti wa tatu wa kanda hii John Pambalu baada ya Wenje. Cheo pekee au ngazi pekee ambayo sikuwahi kuiongoza ni ngazi ya kanda ambayo ninaamini kwa mapenzi ya Mungu nitaiongoza mwaka huu kwa muda wa miaka 5. Nimeeleza uzoefu wangu, lakini watu watajiuliza kwa nini tumchague Pambalu?